Umetusema vizuri sana CMT. CMT yako inaugua, ina ugonjwa, ila hatusemi hapa, tunakaa kimya. Unatuita mkoani, watu hawasemi, wanakaa kimya. Sasa nawasema mimi naomba ni declare interest. Mkurugenzi ni mwajiri wangu, ndio anayenilipa mshahara, lakini CMT yako inaugua. Si kwamba hawa watu wanakosa innovative, wana innovation nyingi sana, tuna ubunifu mwingi sana na ushauri mwingi, lakini hatupewi nafasi ya kutoa ushauri mzuri. Ubabe ni mkubwa sana kwa mkurugenzi wetu. Nasema ukweli, binafsi mimi natamani hata leo niondoke Kondoa, nashindwa tu, sina mtu wa kunihamisha. Ulikuwa unamtamka hapa mweka hazina yuko wapi? Mweka hazina amekimbia, ameondoka Kondoa, si kwa mapenzi, ni kwa sababu ya kusemwa vibaya na mkurugenzi. Sawa, mtumishi kuna kukosea, lakini kuna namna ya kumuonya mtumishi. Lakini mimi unatukana matusi ya nguoni, binafsi nimetukana matusi ya nguoni kwenye site. Unafanya kazi, wakati mwingine tunatumia resources zetu za mshahara. Tunajua halmashauri yetu ya Kondoa wakati mwingine mambo ni magumu, unatoa hela yako binafsi, unafanya kazi, lakini no appreciation kwa mkurugenzi. Inafika mahali inavunja moyo. Binafsi mkuu wa mkoa, mimi natamani niondoke hata kesho kwenye halmashauri. Mimi nimechoka. Nimefanya kazi, sijaanzia hapa, nimefanya kazi Muheza miaka 4, Handeni miaka 4, Shinyanga manispaa nimefanya kazi, sina rekodi ya ubadhirifu, sijawahi pelekwa TAKUKURU, ni afisa manunuzi. Lakini kwa Kondoa nimekata tamaa, na mkurugenzi pia hanitaki, amesema wewe sikutaki. Hata kwenye hii miradi inayoendelea hataki kunitumia, anasema wewe sikutumii. Ubabe umezidi. Wao waongei hapa, wanakaa kimya wakuu wa idara, lakini wanaugua. Ndio maana nakwambia CMT yako mkuu inaugua. Usitegemee inakuwa na innovation hata siku moja. Mwenyekiti yuko bomba, mkuu wa wilaya yetu ana busara sana. Asingekuwa na busara huyu, sisi hapa tungekuwa tunalala lock up kila siku. Tumechongewa sana na mkurugenzi kwa mkuu wa wilaya. Waheshimiwa madiwani hawa walisema wakati aliingia mkurugenzi kutoka Mpwapwa, wakamwambia wakuu wa idara hapa wamegawanyika, kuna watumishi wa mkurugenzi na kuna watumishi wa halmashauri. Hebu fanya hiyo unification. Kweli DC ametuita mara nyingi, anatusii sana. Mzee Mkanachi, nisiseme nisitume dhambi, mkuu wa wilaya yuko vizuri mno, lakini shida ni kwa mwajiri wangu. Nasema ule ukweli, mimi sio malaika, hata yeye pia naye sio malaika. Kuna mambo unayakuta, nimeyakuta ofisini yameharibika, mimi nimehamishiwa hapa, lakini naadhibiwa kwa makosa waliofanya wenzangu wa nyuma. Unajituma, unafanya kazi, mlevi huyo. Sasa ikafika mahala mtoto ukimtaja sana mwizi mwizi, atakuwa mwizi kweli. Inafika mahala unavunjika moyo. Tumefanya kazi sehemu nyingi sana. Kwa hiyo CMT yako mkuu wa mkoa, nisifiche, inaugua, ina maradhi. Mimi natamani niondoke na wewe hata leo. Niko tayari kuondoka Kondoa. Nasema ule ukweli, niko tayari.
Ninyi mnagombana kwa sababu hamna ajenda. Mnakutanishwa na daily vikao vya kawaida kwamba lazima tuonane. Watu wenye focus hawagombani. Mtu ambaye una ajenda yako, you have a very clear vision, nataka kufika pale. Ndicho kinachowakutanisha tu. Kwenye kazi, urafiki wa kazini, wanakufurahia unapokuja, wanakucheka unapoondoka, kwa sababu walikuwepo kabla yako na watakuja baada yako. Hii Dodoma toka imeanza, mimi labda mkuu wa mkoa labda wa 20. Si ndio? Na Maenga alipokuja ukumbi huu mlimwambia baba tuje kupata mkuu wa mkoa kama wewe. Na anakuja Mtaka, baba wewe ni wewe tu baba. Kwa kweli atoka hii dunia imeanza, wewe ndio wa kwanza. Sasa kwa Mkanachi mpya anaweza akaona hilo jambo kubwa. Kwa mimi wa siku nyingi najua ni ya kawaida. Nimeambiwa Mvomero, nimeambiwa Hai, nimeambiwa Simiyu, nimeambiwa hapa. Yapo mambo ambayo as a leader ni lazima uyaseme kwamba haya mimi hapana. Unapokuwa kiongozi. Moja, kiongozi haongozi. Ndio maana wewe kiongozi unabeba maono, ni muonyesha njia.
Mimi ni mkurugenzi, unakuja una share the vision kwenye CMT. This is what I have, na wenyewe wana compliment, wanakuambia hiki sawa, hiki sicho sawa, tuende hapa tutafanya vizuri. Katika hivi vitano tuweke hivi viwili vya kwanza, mwaka wa kwanza tufanye. Unatoka unawaita wenzako wote, watendaji wote wa kata, unawaita watendaji wote wa mitaa, unaambia tunataka tufanye hiki na magavana wako pale, mna share. Baada ya hapo mna share watumishi wako wote. Mwambie mwenyekiti wa halmashauri naomba tukutane na finance, na una share. Mnatoka wewe kwenye madiwani, unaambia mimi nataka mwaka huu tufanye vitu viwili tu hapa. Mna share, mna own, unaenda kwenye chama mna own. Hapo hapo unasema haya ndio tumekubaliana kufanya, tufanye. Mnafanya. Leader unaongoza mawazo ya watu. Huji na mawazo yako mfukoni. Unaongoza mawazo ya watu. Na ni lazima uaccept. Ni lazima uwe na uwezo wa kuwasikiliza wale unaowaongoza. Alikuwa anasema Mzee Kinana na wewe mwenyewe. Unasikiliza. Unapiki, unapiki, unapiki. You have the team, wanakaa, wanatengeneza vizuri, wana construct vizuri, una shape. Wasema nadhani kwa mwaka huu tufanye hiki na hiki. Sasa ninyi hapa ni sawa na duka la mazagazaga. Mafuta ya kula. Ukitaka Vicks Kingo, ukitaka chupi za VP, ukitaka gaguro, chumvi ya kupima, chumvi ya pakti, sukari ya pakti, sukari ya kupima. Yaani mazagazaga maki ni duka la chochote. Ni lazima mseti a vision. Sasa nimeona hapa wengi mko knowledgeable. Ni kubuild up to the team. Kwa sababu kila mtu hapa ana uwezo wake, kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo mnakutanisha hivi mawazo na wale ambao ni experience wanakwambia hiki kimewahi kufanikiwa sehemu fulani, hapa kifanikiwa, tukifanye hivi. Kwa sababu bahati nzuri mnaonana kila mmoja ana experience ya eneo alilotokea. This is what is supposed to be done. Mimi naambia kila siku Mkana china DC, mimi RC, mimi natamani mfike nilipo. Mimi nataka kumuona Mkanachi. Mtu akiwa sema aisee, huyu bwana anaweza kuwa mkuu wa mkoa, anaweza kuwa waziri, anaweza kuwa katibu mkuu. Nilisha graduate wivu wa kuona Mkanachi akifanya vizuri anani outsmart. Huko nilisha graduate toka na bare. Nilishatoka hayo maisha. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, si ndio? Rasi wangu ni naibu waziri mambo ya ndani. RM wangu mimi naibu waziri TAMISEMI afya. DC wangu mimi naibu katibu mkuu. Nimekaa Simiyu miaka 5, majaji watano, kila hakimu kawa jaji. Ndio. Marasi wangu wamekuwa ma RPC kina Shana. RPC wa Manyara. Mnanielewa? Mimi nimekaa na watu ambao wanafanya vizuri. Mimi sikai na watu ambao kwa nini walibikiwe? Mimi nakufundisha kwamba ukitaka kwenda mbele, uendi kuroga, fanya vizuri. Fanya kitu hapo, unamleta hapa Mheshimiwa Rais, unamwambia Mheshimiwa Rais tunakaribisha Kondoa. Huu ni mradi wetu sisi. Unazungumza. Afu watu wanasema huyu ni nani? Huyu ni mkurugenzi wa halmashauri. I say, mkurugenzi wa halmashauri unakuwa rasmi kesho. Ndio maana kazi ambayo Fatuma alifanya akiwa Bai, mtu yote anasema huyu mama I say, huyu ni mkurugenzi wa Bai, akawa rasmi. Nenda kagugu uangalie hotuba ya katibu mkuu wa Wizara ya Elimu siku rais alipokuwa kwenye mahafali ya chuo cha Monduli, yule katibu mkuu akiwa Profesa Sidoeka akiwa mkuu wa chuo cha Arusha. Ukiangalia hotuba alizungumza, huyu ni nani? Huyu ni mkuu wa chuo. I say, mbona yuko very knowledgeable? Amekuwa katibu mkuu, watu wakaulisha ile speech. Kaangalie katibu mkuu nani, kamishna wa madawa ya kulevya Kusaya, siku anawasilisha taarifa ya Mkonge Tanga. Nenda YouTube angalie taarifa yote. Huyu ndiye aliyefanya hii kazi. Ndio basi alipomaliza kesho yake akawa katibu mkuu. Unaweza ukahangaika huku chini, unahangaika, unakujaje? Ukishapata platform itumie.